Halo, karibuni Maisha Kidigitali. Natumia simu makusudi, maana najua unaweza kuwa na simu hapo hapo ulipo, na ukienda kule kwenye kompyuta kuna sehemu za buy zinaonekana vizuri tu. Nitafundisha zaidi kwenye kompyuta, lakini nataka nitumie simu ili mtu yeyote ambaye mwenye smartphone aweze kumiliki. Najua wengi Tanzania tunamiliki smartphone nyingi kuliko kompyuta. Kwa hiyo cha msingi hakikisha kwanza leo tunajifunza jinsi ya kununua sarafu kupitia benki, na benki lazima iwe na Mastercard au Visa, ndo unaweza ukanunua sarafu yoyote hapo naiangalia na zaidi, maana sarafu ni nyingi sana. Natumaini mmejua niko kwenye Binance Lite, nipo kwenye ile njia Binance Lite. Ukienda hapa unaweza kuibadilisha ikawa Pro, lakini nimependa Binance Lite kwa dakika chache tu. Kwa mfano unataka kununua sarafu yoyote, hakikisha umejisajili kwanza, amini umeverify. Na kingine jamani, kingine naomba link iko chini hapo, naomba kama hujajisajili Binance kupitia link, naomba jisajili kupitia link. Ukishamaliza, faida ya mojawapo unapata discount, kuna discount ambayo unazipata. Na kingine kuna commission baadaye utazipata nyingi ukiwa na wewe una share na link na watu wengine, kuna commission unazipata, lakini kuna discount ambayo utaipata. Kwa hiyo na wewe ukifundisha mtu mpe link yako na utaona matunda yake. Ndio maana naomba jamani, link iko chini, naomba bonyeze hiyo link, ndio ukishajisajili ndio uende kwenye Play Store au App Store. Ukishajisajili uende kwenye Play Store, App Store, ukiingia mle ukidownload, una login moja kwa moja, login moja kwa moja. Kwa hiyo hicho nachoomba jamani, link iko chini, naomba mjisajili. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Tunaenda kununua sarafu yoyote ambayo tunataka. Unaona hivi hivi ndo mistari, ikiwa ndo mistari ndo inakuwa ya kijani hivi, ujue ndo zinapanda panda inashuka. Hii jamani, muwe nayo hii, muwe nayo, naomba muwe nazo hizi. Nunua tu hela ndogo, unanunua dola 30,000, thelathini na ngapi, thelathini na nne, kuanzia dola 15 mpaka 30. Kwa hiyo tufanyeje? Tunabonyeza hapa jamani, hii ni Binance Lite. Nime Binance Lite nimeibadilisha kama Binance Lite. Unaweza kubadilishia ukibonyeza kimtu huko, kuna switch kama ya kuzimia umeme, unaenda kwenye Binance Pro. Haya, nataka kununua currency yote. Hakikisha umejisajili. Hakikisha umefanya nini? Hizi zote sarafu hizi, sarafu. Binance wanawekaga sarafu zile ambazo ni common na sarafu ambazo duniani ziko effective. Kuna sarafu zingine zinaweza kupotea, lakini Binance wanakuprotect. Kuna sarafu nzuri ambazo kwanza wanazicheki alafu baadaye zinakubalika kufanya. Ndio maana Binance ipo juu na inaongoza duniani kwa exchange ambayo ya kubadilisha hizi sarafu. Kwa hiyo unaendaje? Unachagua yeyote Binance, unachagua yeyote hapo unaitaka. Yeyote unaitaka hapa, Adada, XRP, kama wengine mnaweza kusearch hapa SHIB, ambao naipenda sana, naambia sisi ambao tulichelewa sana, naomba mchukue angalau SHIB. Kwa mfano hapo nachukua SHIB, nataka kuinunua. Unaona? Sasa hapa unaona kuna dola 15 mpaka ngapi? Kwa hiyo unaweza kuchagua yeyote ile ukanunua. Kwa mfano unataka dola 15. Dola 5. Natumaini mnajua kuangalia dola 15 mnaangaliaje, au dola 30. Kwa mfano ningechagua nyingine, kwa mfano ningechagua labda tuseme hii ambayo tuseme ada, ni moja niwahi kununua ada ikawa kubwa, ikawa ikabadilisha, unaona wanaambia kwa dola 30. Kwa dola 30 unanunua ada kuanzia dola 30 kwenda mbele. Kwa hiyo ngoja sisi tuende kwa mfano kwenye kununua nini? Kununua nini? Kununua labda SHIB. Jamani, ada pia lazima uwe nayo, hakikisha unazo hata kama chache unazo. Tulichelewa, hii imeshafika dola 2, hii haijafika bado, kwa hiyo inapanda. Yaani ikifika dola 1 wengi wanakuwa matajiri sana. Yaani thamani yako unanunua kwa hela ndogo, lakini kwa mfano unataka kununua kwa dola 20, unaenda kununua ba una buy. Mimi kwa vile nimenunua zitatokea information zangu hapa, lakini wewe itatokea, nitaonyesha kwa nimenunua hapo SHIB 500,000 kwa dola 20 tu. Sasa kipindi kwa mfano sasa hii ikawa dola. Kwa Hiyo utakuwa na dola 500,000 za Kimarekani. Ni nyingi sana hapa, inaweza kuwa hata bilioni. Kwa hiyo ni hela nyingi sana kwa mbele. Kwa hiyo ndio maana nawaambiaga watu vumilie. Kwa hiyo ukiingia hapo kwenye kununua utaletewa hii hapa. Utaletewa, nataka kuonyesha itakavyokuwa. Mfumo utakuwa hivi. Mimi kwa vile nishajisajili, ni ngumu tena. Mfumo utakuwa hivi. Unajisajili, unaandika name card hapo, unaanza information ya kwanza, unaandika card number. Card number natumaini mnajua card number. Hii ndio card number hii kwenye nanili. Hii ndio card number jamani. Unaandika hii ya pale yote. Kama ni nini hii hapa itajulikana kama Mastercard au Visa. Natoa mfano, unaandika hii hapa card number. Sasa kwa mfano unataka kwenda kuandika nini? Unataka kuandika mwezi, kuna chini pale unaandika mwezi, na kwa hiyo 01 mwezi ya 25 ndio ina expire. Kwa hiyo mwaka 25. Jamani, mnaotumia simu Mastercard za M-Pesa au Tigo Pesa au nini hazitofanya kazi, nafanya zote za benki. Kwa hiyo umeshaandika namba ya pale, ile expire date umeshaandika mwezi na nani, CVV. CVV wengi sana wasichanganya CVV ni nini. Hawajui CVV ziko wapi, unaziandika hapo card valid verification, kitu kama hicho. CVV ni hizi hapa. Ukigeuza kadi kuna kinamba kimejitenga vitatu, vile vinamba vitatu vilivyojitenga kwenye kadi yako, iwe ya CRDB, iwe ya NMB, iwe sijui ya KCB, iwe ya wapi, kaunti yote. Kuna vinamba vitatu vile vinapaa nyuma ya kadi, kwenye kadi vinamba vitatu vimejitenga kulia kabisa ndio vya mwisho. Hizo ndo CVV. Kwa hiyo zile ndo CVV ambazo unaweka pale kwenye ile form pale, kwenye hii form ndo unaweka hapo. Kishamaliza inakuja upande wa country, labda nini, kuna street, kuna nini, watakwambia mtaa nini, wewe andika labda kama mkoa, andika Arusha. Hizi country hii mfano, lakini wakati mwingine wako country wanakuwekea moja kwa moja, hauna haja ya kujaza, lakini kama wamekuachia nafasi unajaza zote. Street, kuna wengine hapa waweke address, wanaweka street, wanaweka mtaa gani, unaandika mtaa, city unaandika city gani, unaandika mkoa uliopo, unaelewa? Alafu postcode hii ndio changamoto ya watu wengi wananiomba postcode naipata wapi? Postcode naipata TCRA, wanazo postcode za mikoa yote. Nataka ngoja niwaonyeshe. Haya, ukitaka kujua postcode unaandika TCRA postcodes, postcode, unachagua postcode. Ukiandika TCRA postcode zinatoka nyingi. Orodha ya postcode hii hapa, unaandika, unatafuta TCRA postcode, orodha ya postcode. Sasa ukitaka kupata postcode yako, mkoa wako ulipo, unachagua wewe mkoa gani, mkoa gani ulipo, Kilimanjaro wapi, Kigoma, Mtwara, mkoa gani ulipo. Mmenielewa? Natumaini mnanisikiliza vizuri. Kwa mfano Dar es Salaam, una click Dar es Salaam, postcode zako ukitaka kuzipata za sehemu uliopo. Nimebonyeza Arusha samani, hata Arusha ndo mtaangalia vizuri tu. Kama mnajua kuangalia matokeo, hii ni rahisi. Postcode ndo hizi hapa. Utaona wali mtaa WK, postcode hiyo hapo Arusha si mjini, postcode hiyo hapo. Hasa mtaa wako sasa, andika hizi za mtaa, utaandika hizi za mtaa hizi za mtaa hizi utaziandika mtaa gani ulipo na mtaa gani. Kwa hiyo unakuta hii postcode 23 11 inatumia mitaa mingapi. Kwa hivyo hivyo kila mkoa ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo list ya postcode ndo hapo. Kwa hiyo unaandika hiyo hapo, unatafuta mtaa wako, unatumia postcode gani? Mtaa wangu uko hapa, mtaa wangu katika hii list, mtaa wangu postcode ni hii hapa natumia. Kwa hiyo iliyokuwa juu ndo inatumia postcode ya mitaa yote. Kwa hiyo ukishamaliza hapo umeshajisajili nini na unalipia. Kwa hiyo listi zipo ndefu. Listi ipo ndefu. Listi ni ndefu. Mkoa wote unaosikia wa Mbeya, Mara, Kigoma, kama uko kokote postcode zako unazipata hapo kiurahisi kabisa. Ukitaka niwafundishe zaidi postcode yako, Niulize postcode yangu wapi wapi, nitakutajia. Lakini hivyo ndio jinsi ya kupata. Unaandika TCRA postcode, orodha ya postcode unazipata za sehemu ulipo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unaandika pay au una add card, itatokea hapa chini hivi nani add card, una add card. Kwa hiyo ukisha add mara moja, uzuri ukishamaliza mara moja, ukisha add card hauna haja tena kujaza hizi. Inakuwa kila saa unatumia hiyo hiyo kadi, unajua una shilingi ngapi, dola ngapi. Natumaini unajua jinsi ya kuangalia hii ni dola ngapi ni shilingi ngapi ili niweke kwenye kadi yangu. Umemaliza, unanunua sarafu tayari unaimiliki sarafu kiurahisi kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kununua sarafu yoyote. Unajisajili vile, ukishajisajili umemaliza, unanunua, unabonyeza tu hapa katikati buy, unachagua sarafu unaitaka mwenyewe kununua, Shiba au nini. Wenyewe wanaweka sarafu zile common, na kama ukiona ipo hapa, ipo hapa, zingine unakuta ipo hapa, ipo kwenye list hapa, unaifanya hivyo. Jamani, hivyo ndio jinsi ya kununua sarafu yoyote ya kidijitali. Sasa mimi nataka kununua sarafu hii, unanunua hapo hizi Polygon. Au wanawekaga sarafu, uzuri wa Binance wanaweka sarafu common ambazo wewe ukishanunua una uhakika. Wenyewe wanaga sarafu ambazo za kuzugazuga, kila sarafu ipo hapa. Zipo sarafu zile common ambazo zinajulikana ambazo unaweza kunanili kuzinunua. Kama unataka kununua dot kuanzia dola 30, 30 unachukua sarafu yako una buy dot, automatically itajionyesha hapa. Mimi automatically itajionyesha kama ulisha tayari ulisha. Mimi hapa imejionyesha automatically kutokana ni nilishafanya nini, nilishanunua, kwa hiyo inaonyesha automatically. Ukimaliza hapo una confirm tayari unanunua automatically. Sasa mimi kwenye account yangu natakiwa niwe na dola 30, na confirm hapa, nakupa sekunde tu unanunua automatically. Kwa hiyo ukijaza vile mara moja, ukiadd card, baadaye usumbuki, inakuwa baadaye unanunua tu kutumia account yako. Unahakikisha kama dola 30, unahakikisha kwenye account yako na dola 30 kwa mfumo wa kutengeneza. Unataka kujua dola 30 unafanyaje? Ngoja niwapeleke kwenye browser. Nataka niwaonyeshe kitu, kutaka kujua. Hii ndo jinsi nilivyocheki hapa. Haya, nataka nicheki nini? Dola 30. Dola 30. USD. 2TZ. Hapo umeshaniandikia, lakini nafanya hivi ili 2TZS. Sasa shilingi ngapi? Hapo ameandikia 69. Kwa hiyo ni angalau niwe na 70 hivi kwenye akaunti yangu ndo naweza kununua nini? Una search inakutolea. Kwa kwenye akaunti yangu inabidi niwe at least na 70 naweza kununua hizo kwa za dola 30. Kwa hiyo ndo rahisi vitu kama hivyo. Ukishaweka kadi yako, ukishajisajili kadi yako, muda wowote unaweza ukafanya manunuzi katika Binance application yako. Simple hivyo. Kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kununua sarafu yoyote kwa mfumo huu. Kwa huo ndo mfumo wa kununua sarafu buy dot. Unaenda pale unachagua, unabonyeza hiki cha katikati, unachagua, unanunua. Ukinunua hivyo, ukishajisajili kadi mara moja tu basi unakuwa kuna saa ukitaka nani yoyote, nataka ninunue hii, unabuy tu dola 15, unanunua faster. Dola 50, dola ngapi, hata dola 1000 kama unataka, 1500, unanunua kadi yoyote kupitia hivyo. Lakini cha msingi uijaze kadi yako, kesi imeisha. Nashukuruni sana. Hivyo ndo namna fupi kabisa ya kununua kadi, lakini hakikisha umejisajili. Natumaini wote mnanisikia. Hakikisha umejisajili kupitia link iliyokuwa chini hapo ukapate commission. Ukishajisajili uhakiki, bila kuhakiki, bila kujiverify au kuhakiki, hauwezi kwenda mbele ukanunua sarafu yoyote. Kwa hiyo mimi hapa naweza kununua sarafu yoyote muda wote kupitia benki kwa namna hiyo. Unaenda hapo 15 unabuy, inaingia automatically benki kule, nanunua. Sasa wale ambao hawajajisajili, hawajajiwekea nani account ya kununua automatically. Kwa hiyo hakikisha kwenye account yako kuna kiasi ambacho wewe unataka kununua. Asanteni sana, nashukuru. Kama kuna tatizo hamjaelewa kitu jamani, nitarudia, nitaonyesha tena. Angalia Instagram, nitakuwa nipo mara yote, Maisha Kidigitali, Facebook, lakini Instagram, naomba Instagram ndo Mara nyingi naonyesha vitu mara kwa mara na vitu viko pale muda wote, mnaweza mkanifollow. Asanteni sana. Hii ndio Maisha Kidigitali, hivyo ndo namna ya kununua sarafu yoyote. Akisha umejisajili ni rahisi sana. Hapa nimeonyesha, lakini mtu yoyote anaweza kufanya bila hata kuangalia hii video. Asanteni.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza, unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.